Package.
Alright, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na tafadhali sana usisahau kusubscribe for our YouTube channel. Leo niko na miongoni mwa vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya simulizi za filamu nchini Tanzania, lakini tunaweza tukamuita kwenye position ya creative with digital content ama digital content production. Yuko hapo, maanake yeye ndo anazalisha hayo maudhui. Mambo ni aje?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa, asante sana Lokoma.
Anaitwa Snash.
Snash.
Snash ni aka jina lako kamili.
Mimi naitwa Safi Nation, kwa hiyo Snash ni combination.
Umeongea haraka sana.
Mimi naitwa Safi Nation.
Ehe. Safi Nation, okay.
Kwa hiyo Snash ni Safi Nation.
Safi sana. Nilikuwa najaribu kupitia kazi zako kwenye mtandao.
Okay.
Nimeangalia simulizi za filamu hususan za mbele, lakini mimi ni mpenzi wa filamu za Nigeria.
Okay.
Nikasema bwana, kumbe tuna watu wako vizuri sana, lakini pia nimeona una passion na masuala ya teknolojia.
Technology ndo main sasa.
Aha.
Filamu ilianza lakini baadaye ikatoka ikawa sio main. Unajua changamoto kwenye filamu ni kitu kimoja. Kuna vitu vitatu. Ili nifanye movie review inahitaji niangalie movie kwanza.
Okay, safi.
Niangalie, nipate concept yangu, nitengeneze script, ni record, ni edit.
Okay.
It take times. Lakini pia inalawama. Mimi ni fans sana wa naweza kusema filamu ni kama Simba na Yanga. Ukija katika comics kuna Marvel na kuna DC. Sasa mimi ni mpenzi sana wa Marvel.
Okay.
Sasa washikaji wa DC, mbona ufanye DC? Umebase sana Marvel. Lakini pia kuna wengine ni washikaji wapenzi sana movie za Kihindi. Kama wewe ni mpenzi wa Nigeria.
Filamu za Kinigeria.
Sasa kuna mtu anakuambia mbona ufanye za Kinigeria? Sasa I was like, sasa nitafanya movie, nitafanya zipi, nitaacha zipi? Nikasema filamu ngoja kwanza niziweke pembeni kwanza.
Alright. Nataka kujua safari yako ulianzia wapi? Na unaonekana nimesikia background yako kwamba unaniambia ulishawahi kusomea masuala ya uandishi wa habari na mass communication.
Yes, uandishi wa habari. Mass communications, yeah.
Niambie story.
Okay, story ndefu lakini tuifanye iwe fupi. Mimi nimezaliwa na kukulia Tanga.
Okay.
Lakini nilipofika wakati niko primary darasa la 6 nilikuwa napenda sana kompyuta. Nikawa fundi kompyuta nilo kitaani, yani nakumbuka kipindi hiko kuna mashine fulani zilikuwa zinatoka za Dell zinasumbua. Tulikula sana hela kupitia hizo.
Za kichogo.
No, ilikuja desktop fulani zilikuja sijui I don't know zilikuwa za matatizo gani zile, lakini zilikuwa zinasumbua. Kuna jumper fulani zilikuwa zinaungua sana.
Okay.
Unakuta inawaka, ina blink yellow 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 iendelee. Kwa hiyo tukatengeneza, tukatengeneza, tukatengeneza. Kwa hiyo nikawa na passion nisome computer science.
Okay.
Mimi nilikuwa na akili sana darasani, sio kujisifu, ila nilifeli. Feli form 4. I was like, sikufeli kwa maana ya kufeli, ila yale matokeo hayakuniruhusu kwenda form 5 na 6.
Okay.
Unajua ili usome computer science lazima uende form 5 na 6 science nini ufaulu ndio uje kusoma haya mambo ya science. Nikaomba kurisiti mimi mwenyewe. Kurisiti matokeo yale yakatoka copy and paste.
Ni pest.
I was like,
Shetani shindwa.
no, but at that time nikasema shetani shindwa, lakini nadhani Mungu waga kuna jinsi ambavyo anataka kukupeleka yeye.
Okay.
Sisi mipango yetu tunavyotaka na Mungu anakuwa na mipango yake. Siku moja kuna mtu mmoja akaniambia mbona unafaa kuwa mwandishi? Nikajaza fomu nikapeleka Mlimani, nikapeleka St. Augustine. St. Augustine wakanikubalia pale.
Mlimani SGMC.
Hapa.
Okay.
St. Augustine wakanikubalia, nikasoma pale. Wakati nasoma nikapata idea ya kipindi cha bodaboda. Nikakipeleka Passion FM, nikapewa nafasi. Kwa nikawa nasoma natoka naenda Passion FM.
Okay.
Nafanya vizuri, napiga.
Boda Boda, it's like, what's that kind of, nani ni program aina gani? Like, it's a morning show, afternoon show.
Actually ilikuwa ni afternoon show, lakini sasa sisi tulikuwa tuna segment yetu pale.
Okay.
Sikumbuki tulikuwa tunahitaji, lakini ilikuwa inahusiana na bodaboda. Kwa washikaji wa bodaboda wanasoma, wanapiga simu, wanasema changamoto zao, tunawaface kwenye vijiwe, tunaongea hizo. Kwa mfano moja kati ya topic ambayo naikumbuka tuliweka siku moja kwamba ipi bora, maskani iwe ile ya kupanga foleni au kila mtu na nguvu zake.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo ikawa ni show fulani, ni kisegment fulani ambacho ni kizuri. Washikaji wa bodaboda simu zikawa zinapigwa sana.
No.
Nakumbuka pale nikaja nikapewa 150,000. I was like, same mshahara 150,000.
Lakini baadaye nikaondoka nikaenda Morogoro, Abudi.
Okay.
Abudi sikupata kwenye radio, nikapata katika TV.
Television.
Nikatengeneza kipindi pale kinaitwa Timeline.
Mm.
Timeline tuzungumzie yaliyopita, yaliyopo na ya future.
Yeah. Okay.
Tukafanya segment kadhaa. Bado mimi sio mvumilivu.
Mm.
Mimi nikishakaa sehemu miezi mitatu nikiona hainilipi huwa naondoka. Mimi sina uvumilivu huo. Yaani nasemaga ukishakaa sehemu kwa muda fulani ukishaona haiwi, mimi kwangu naambiaga watu, mimi Mungu kwangu ni baba. Yaani ukishaona baba amekuweka sehemu, hadi wewe umelazimisha kufanya kitu afu ndani ya muda fulani uone mwanga, uje baba hataki ukae hapo.
Okay.
Nikaondoka, nikarudi Dar, nikapata Kiss FM.
Mm.
Kiss FM nako pia uvumilivu ukanishinda, nikaondoka nikaenda Global.
Ah, line.
Global TV. Global TV ni Global TV kidogo pale nikawa nalipwa.
Okay.
Tukapiga piga, tukapiga piga, tukapiga piga. Sasa unajua kipindi kile that time media nyingi ilikuwa ni udaku.
Okay.
Mimi udaku siuwezi.
Uwezi.
Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikasema mimi kwa nini nisiwe? Kwa sababu napenda filamu. Kwa nini nisiongelee filamu?
Mhm.
Nikawa naongelea filamu, naongelea filamu, naongelea filamu, naongelea filamu. Kuna mshikaji mmoja hivi anauza duka akanipa kazi ya kumtangazia. Katika zile clip zangu nimwekee matangazo. Lakini sasa mimi na subscribers sijui 50, sijui I mean followers sijui 50
Hapo wapi hiyo YouTube, Instagram?
Instagram.
Okay.
Nikasema mshikaji, vipi mbona? Lakini kumbe jamaa alikuwa anapenda tu ile style ya nani. It was like kwamba alikuwa ana give out to money. Alikuwa hamna maana kwamba nimtangazia sababu ilikuwa imletei chochote.
Okay.
Wakati namfanyia jamaa, kuna mtu naye akaona, akaniambia naomba namba huyo mshikaji nitamtafuta. Nikafanya fanya kazi Global pale. Ah no, kipindi hicho Global nishaondoka. Nikapata kazi East Africa.
Okay.
East Africa kufika nikawekwa katika E-News. E-News nayo ilikuwa ni udaku.
Okay. Ambao wewe upendi masuala ya.
Ambao mimi sipendi masuala ya udaku. At that time corona ikaingia, ndio corona inaingia 2020.
Mm.
Yeah. Corona imeingia, uvumilivu kanishinda. Nikasema corona imeingia hapa, ina maana mambo yatakuwa worse sana. Nikarudi nyumbani. Wakati sasa yule mshikaji ambaye alikuwa anamfanyia yale matangazo ya kwenye movie, mshikaji wake mmoja yeye ndo akaambia naomba namba.
Yes. Mhm.
Akachukua akanipigia simu, tukakutana sehemu, akaniambia mimi nataka tufanyie review lakini sio za movie.
Mm.
Nataka tufanye katika electronics devices. Akanionyesha kipindi hiko, ndo mtu wa kwanza anaonyesha YouTube kwamba kuna watu wanafanya haya mambo ya kuelezea teknolojia.
Hizo za
I was like, mbona hivi mimi ndo vitu vyangu?
teknolojia. Oh wow, nice one. Nice.
Nikasema ndo vitu vyangu, mimi ndo vitu ambavyo vimenifanya kipindi hiko watu wananijua kama fundi kwa nilikuwa napenda sana technology.
Okay.
Basi video ya kwanza nilitengeneza 4K ni nini?
Mm. Ah, ambayo ni ilikuwa ni kamera hiyo sasa tunazungumzia ama
Nini? 4K.
4K.
4K ni nini?
Okay.
Kwa sababu kipindi kile nakumbuka ndo 2020, 2021 ndo zipo zile, yani watu ndo wanamwamka, nataka TV ya 4K, nataka TV ya 4K.
Ah, kumbe ilikuwa ni TV ya 4K.
Yeah, okay, yes.
Oh, sawa. Maki ukisema uzungu wa 4K hapa unaniacha.
Nataka TV. No, video yangu nilizungumzia 4K kwa ujumla.
Ah, kwa ujumla in general, right?
Lakini sababu ilitokea kwa sababu watu wanataka TV za 4K.
Ah,
Ikaenda, nikapiga piga, nikapiga piga, nikapiga piga, haikuchukua hata miezi mingi sana. Kuna benki moja ikaniita, wakanipa kazi ya kuelezea application yao. Aisee, walinipa vizuri, gari ndo likawakia.
hapana.
Hapana, nikasema mimi nafanya technology kwanza.
Teknolojia. Ah, kwa hiyo teknolojia ndo ikakufanya wewe kuwa mahali ambako umefika. So baada ya kuingia hapo uliamua kuiweka vije sasa? Uliamua kuifanya kwa sababu umepata hizo deal mbili tatu ama uliamua kuitengeneza iwe ya kibiashara?
Sasa baada ya hapo I was like, nikasema ngoja mimi niipeleke kama media yangu sasa. Platform zangu nizitumie kama media yangu. Mimi nazungumzia tu technology. Yaani kwamba mtu atatoka zake ofisini kwenye maana anataka kujua kuhusiana na teknolojia, atakuja kwenye page yangu atasikiliza ni kitu gani ambacho kipo kwenye upande wa teknolojia.
Okay.
Nilikuwa nimeelezea vitu vingi sana. Kwa mfano kwenye simu kuna vitu vinaitwa needs. Watu wengi hawajui needs ni nini.
Mhm.
Kwa hiyo mtu ana okay, it was like okay, kumbe ndo needs. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya vile. Wakati nafanya vile ndo sasa deals zinakuja.
Zinakuja. Na okay, na mlengo wa watu wote hao ambao wamekupa deals wote ni mifumo hiyo hiyo ya masuala ya kiteknolojia.
Yes.
Electronics is a product.
Yeah, Product, electronics product mwanzo ilikuwa ni dealers, watu ambao wanauza wenye maduka, lakini ikaja ikabadilika kukuta sasa brand wenyewe, yani brand yenyewe, let's say labda kuna brand Lokoma, kuna Lokoma inaitwa, kuna TV inaitwa Lokoma.
Yes.
Mwanzo ulikuwa mtu anayeuza Lokoma ndo ananipa mchongo, lakini baadaye sasa wale Lokoma wenyewe ndo wanafuata, bwana sikiliza, sisi tunataka tuzungumzie
Product yetu.
product yetu.
Okay, hiyo safi sana. Kwa maana ya kwamba kwa maana ya kwamba wazo lako ndilo ambalo likakwenda kutengeneza biashara. Kwa maana mimi nakuita kama mjasiriamali ambaye aliamua kujitengeneza, kutengeneza masuala yake kwa kibiashara zaidi.
Yes.
Nice one. Hongera sana. Niona ulikutana na former president Jakaya Mrisho Kikwete.
Jakaya, yes, Jakaya Kikwete, yeah.
Hongera sana.
Shukran sana
Na ulivyokutana naye ulikuwa mnazungumza nini?
bwana.
Hususan.
Mimi actually ilikuwa ni kwenda kumsabai tu, haikuwa ni kwamba ni kuna a specific topic, lakini ilikuwa ni kwenda kumsabai tu kwa sababu ile ni mara ya pili. Mi ni mdadisi, kwa hiyo nikajaribu kumuuliza maswali yangu baadhi, I say, nikagundua kitu kikubwa sana. Huku mtaani tunapiga kelele sana kuhusiana na marais, huwa tunalaumu sana marais, lakini huwa hatujui chochote kuhusiana na urais.
Okay.
Yaani kukaa na Jakaya kwa mfano, nilimuuliza, nilimwambia nawishi naota siku moja kuwa rais, niambie unanishauri nini? Akanipa majibu matatu. Akaniambia urais kwanza ni kazi ya bahati, lakini pia urais ni kazi ya katiba, lakini urais ni kazi ambayo inataka ajenda. Sasa hapa kwenye ajenda ndo watu wengi tunawalaumu sana marais pasipo kujua rais huyu ajenda yake ni nini.
Okay.
Unajua hata wewe unaweza ukawa rais, eh? Usipokuwa na ajenda kazi yako itakuwa rahisi sana, kwa sababu rais amegawa kazi zote kwenye wizara.
Okay.
Yeye kazi yake ni kusimamia tu. Bwana waziri wa michezo vipi huko? Hebu solve hiyo. Basi akaniambia usipokuwa na ajenda utaenda ofisini, kuna barua mpya, hakuna, kuna simu mpya, utarudi nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na ajenda. Let's say mimi nakuwa rais, nasema ajenda yangu nataka niweke teknolojia ya Tanzania katika platform kubwa. Maana yake ni kwamba natafuta nchi ambazo najua zitanisaidia katika masuala ya teknolojia. Nyinyi mtapiga kelele, mtasema huyu rais afanye kitu fulani, afanye kitu fulani, lakini mimi ajenda yangu ipo huku katika mateknolojia. Wale ambao wanapenda teknolojia ndio watanifurahikia mimi, sijui umenielewa.
Okay. Uelewa vizuri.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Okay. Haukugusia kidogo kwa vijana kama wewe ambao mna mtazamo wa namna hii wa masuala ya teknolojia? Ulijaribu labda kugusia issue zako?
Yes, nimegusia, tulipiga story pia kuhusiana na masuala ya technology. Japo kitu kikubwa ambacho nimerealize ni kwamba na yeye ni mdau wa teknolojia. Ni mdau wa teknolojia kwa sababu alishasafiri nchi mbalimbali. Moja kati ya story ambayo alitupa ni kwamba alienda sijui Japan, I don't know. Kipindi hiko hata hivyo vitu havijaanza. Sema alienda kupurchase kitu, akaambiwa kwa umefikia hoteli fulani, namba ngapi? Okay, poa, wewe nenda. Ka purchase, baadaye anarudi hotelini anakuta product yake imefika.
Okay.
Ambao vitu sisi tunafanya siku hizi masuala ya delivery sijui, ambao sisi siku hizi ndio tunavifanya taratibu. Nilimgusia tukaongea kuhusiana na masuala ya teknoloji, japo ndo tunakuwa taratibu.
Taratibu. Lakini tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Juzi kama wiki moja nyuma iliyopita, kuna robot anaitwa nani?
Eunice.
Eunice. Robot Eunice.
Robot Eunice.
Robot wa kike yule. Si ndio? Maana alikuwa amevaa kilemba na kadhalika.
Robot wa kike. Though robot hatumpi jinsia, tunampa jinsia kwa sababu ya ile voice.
Atumpige no, lakini muonekano wake, ile sauti.
Voice tu ni kama hizi AI za simu.
Okay.
Utamuita Asha kwa sababu ataongea kike, utamuita Juma kwa sababu ataongea kiume.
Juma
Kwa hiyo hakuna robot wa kike wa kiume, ni ile AI ambayo unaisikia.
umesikia.
Yes.
Okay, yeah, hiyo nimeweka ni utani. Wakati kuna maneno mengi yalikuwa yamezungumzwa kwenye mtandao kuhusiana na robot Eunice. Mengine ni ya kufurahisha, lakini mengine ni ya kuleta challenge kidogo kwenye sekta hiyo ya masuala ya teknolojia hususan serikalini. Sijui wewe kama mdau unamwonaje nani bibie robot Eunice?
Kuna kitu huwa kinaniumiza sana roho na I don't know, labda siku moja itakuja itatokea. Sometimes kuna watu ambao wanafanya mambo kwa ajili ya kupeleka. Unajua Eunice ilitakiwa iwe ni habari ya kuelimisha. Na hakika majority hawajui Eunice kazi yake ni nini.
Exactly.
Yani hawajui yule Eunice ameletwa kwa sababu gani, atasaidia wapi kama atatumika ipasavyo. Na wanapewa watu baadhi ya kuinfluence, hawa ambao wana influence pia hawajui yule Eunice kazi yake ni nini.
Ni nini?
Umeelewa? Kwa mfano mimi nafahamu yule Eunice kazi yake ni nini. Na nilienda katika sekta moja, actually ni sekta ya kiafya, ambapo Eunice ana relate huko. Nikajaribu
Ulimkuta Eunice huyu ama ni robot nyingine?
no, ana relate huko, yani matumizi yake yana okay.
Matumizi yake ni okay.
Nikajaribu kuomba mahojiano, kufanya review, kuongelea, lakini hata ile njia ya kuambia basi okay tufanye haupewi.
Oh.
Yaani mtu unamfuata profesa ana kuanzia reception mpaka yeye mwenyewe profesa, naomba nahitaji kutengeneza hii content, nipeleke habari watu wafahamu hii ni nini, itasaidia wapi. Sijui umeelewa, lakini
Haukupata hiyo nafasi.
sikupata hiyo nafasi.
Okay. Umesema kwamba unaelewa kazi ya robot Eunice. Unaweza ukatupa kidogo tu at least mwanga tujue kazi yake ni nini haswa.
Yule robot kwa mfano ukienda Moi sasa hivi, sawa eh? Ukienda Moi kwenye masuala ya mifupa nini, upasuaji nini, kuna robot ambayo yuko pale ambayo ana relate na yule Eunice.
Okay.
Kinachofanyika sasa hivi kwenye issue nzima ya upasuaji, sawa eh? Tukikutumia wewe daktari binadamu, tunakwambia tunataka upasue pembeni ya sikio hapa, uchane hapo ndo ufanye upasuaji.
Okay.
Kibinadamu unaweza ukakosea. Sasa yule robot kazi yake ni moja, anakuwa programmed kupasua sehemu husika.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo atakuchoma sindano, utalala pale, kichwa kitageukia labda hivi. Kwa hiyo ile robot itachana ile sehemu husika.
Husika.
Kama kuna kitu cha kutoa kitatoka, itahakikisha pale hiyo kesi imemalizika.
Lakini mifumo inayotumika pale kwenye upande wa sauti ni akili bandia ama ni mtu anatumia? Wanatumia? Mtu tupe elimu kidogo juu ya hilo. Kwa sababu ukisema robot anaenda anapasua sehemu husika, na sisi tunajua ni akili bandia, ni mwanadamu ndiye ame create hiyo kitu kidogo.
Ni sasa unajua AI unailisha vitu. Sawa? Kwa sababu tunasema huyu ni AI kwa ajili ya masuala ya kibinadamu. Ina maana tumemlisha kila kitu kuhusiana na binadamu.
Kila kitu.
Once ukigeuka hivi kamera yake kiskani, anajua hili ni sikio.
Okay.
The package.